Mwanafunzi wako ndo nimefika siku ya kwanza, ulivyoniona kg zangu, umri wangu, urefu wangu na jinsia yangu, nipe nifanyie counseling, ndo client wako sasa.
Ndo umeshaingia. Hivi vyuma ambavyo mnaviepuka kuvinyanyua, vile vitu ndo ambavyo unatakiwa focus navyo.
Ambayo mimi ndo navipiga hivi.
Yaani nikiingia gym tu mara ya kwanza nifanye vyuma.
Yep. Sawa.
Sasa mbona walimu wa mazoezi wenyewe wanakwambia,
Na tukisema vyuma, okay, umesema walimu wa mazoezi?
wanatuambia ukianza gym mara ya kwanza slow slow kwanza, taratibu taratibu,
Anza kwanza aerobics sijui na
Nadhani ndio hiyo misconception ambayo tuko nayo, kwa sababu hata mtu kimwambia leo ufanye mazoezi, kitu ambacho kikufanya ni kuanza kukimbia.
unarukaruka kidogo kidogo. Yes.
Ndo same same hata kwa walimu wa mazoezi wako hivyo. Sawa, kwa hiyo tunasema na nikisema nyanyua vyuma haimaanishi uende soko ukanyanyue kilo 100, kilo 150, no. Unatafuta kilo 5, kilo 5, kilo 3, kilo 3. Unafanya mazoezi very common, nasema basic exercise. Okay? Like overhead presses, like squat, utafanya bench, deadlift. Ndio hayo mazoezi tunasema compound. Hayo mazoezi compound exercise hayazidi zaidi sita, hayazidi sita. Sawa, yanabani mwili mzima, yanagusa mwili mzima, yana activate kila muscle. Na ili wewe uchome mafuta unahitaji kuwa improve metabolism, na metabolism haiwi fixed kwa kurukaruka, kwa kukimbia wala kwa kudance dance. Ni kwa kufanya mazoezi yanao activate misuli yako peke yake. Yaani ukishafika pale nitakwambia okay, Salma tunafanya mazoezi mara ngapi? Okay, Omi, kwa ratiba yangu tunafanya mazoezi mara 5. Okay, naambia good. Mara 4 tutafanya, mara 3 tutafanya strength, mara moja nitakuwekea cardio kwa wiki, na mara moja maybe tutafanya stretching. Kwa sababu ni muhimu pia kuzingatia mobility ya mwili. Ndio maana kuna watu nakuta ananyanyua vyuma, yuko very flexible, I mean yuko very flexible ni kila kitu, na nakuta bado ana ile mobility yake, kwa sababu mobility ni part of exercise. Yaani kuweza kujinyosha, kuweza kuinama vizuri, kuweza kufanya msamba, ni kila kitu.
Tofautisha na ule ananyanyua vyuma afu
Ya, ametuna amekaa hivi. Haendi popote.
yani mkono haunyoki, yani ule.
Ile ni kitu kibaya pia. Ya, so nitakwambia zingatie na hayo.
I say.
Unapo mkono.
Mambo haya. Ehe.
So nitakwambia uzingatie mazoezi ya kunyanyua vyuma japo mara 3 kwa wiki.
Ndio.
Kama utafanya mara 4 nitakwambia mara 3, na siku nyingine ufanye stretching, inasema mobility na hizi cardio. Yeah.
Cardio ndo yapi hayo?
Cardio ni mazoezi ambayo sisi tumezoea kurukaruka, like jumping jacks, like nini. Mtu anafika pale gym anapoteza nusu saa nzima anaruka.
Ndio, ndio ni kweli.
Na anajiangalia nini, anatoka jasho, anasema nao nimechoma mafuta.
Yaani ni mimi huyo.
And
Ni mimi.
Wewe.
kinachotokea haupungui kwa sababu gani? Yale mazoezi ya cardio yanachoma tena misuli. Kwenye misuli kuna kitu kinaitwa glycogen. Kwa ukianza kuchoma mafuta ya cardio kwa sababu unahitaji energy ya haraka, si ndio hivyo? So mwili unaanza kutumia calories za kwenye damu. Kama umekula chakula chote kinaondoka kwa muda. Alafu mwili unaanza kwenda kutafuta sukari ya haraka niitumie, inaenda kwenye misuli. Kuna kitu kinaitwa glycogen. Inaanza kuchoma na ile. Kwa hiyo unachoma na misuli pia. Ndio maana wengi wanaofanya mazoezi hasa aerobics ya nini, unakuta wako slim lakini mafuta yao yako pale pale. Yaani mtu anafanya mazoezi kukimbia vizuri, sasa mimi nakimbia lakini kitambi chake kiko pale pale. Kwa sababu haja improve metabolism, hana misuli, yani yeye anafanya tu mazoezi. Hauwezi kupungua namna hiyo. Na hawezi kupungua.
Okay.
Na ni tatizo la dunia, lakini mpaka mtu haje kukubali, sio leo wala kesho, mpaka mtu aanze kuona matokeo. Labda wanafunzi wangu ukiona matokeo wanasema okay, coach was right. Kwa sababu mwanzo kwa naambia okay, like coach hatufanyi cardio, coach hatutoke jasho sana.
Na ndo
Naambia
Yaani
maswali.
hapana.
mwanafunzi anakupa lecture mwalimu yani.
Ala.
Yeah, kwa sababu information zipo, huwezi kumkataza mtu kusoma.
Sasa.
Huwezi kumkataza mtu kusoma.
Okay.
Kwa hiyo una mpaka mtu aje kukiamini kije kumsiki na usema okay, ukikaa wiki zima hujamfanyisha mazoezi ya weight, lini nitafanya weight, lini nitafanya weight, hapo anasema okay, somo limemuingia. Lakini hizi ni kwa ajili ya warm up tu, sio mazoezi.
Tunaambiwa pia wakati mwingine ukiwa unafanya mazoezi kuna aina fulani ya chakula inabidi uache.
So tunasema kwanza neno tunasema you can't outwork out bad food. Kuna mtu utasikia mimi nakula, nimekula chips jana, kesho nitafanya mazoezi. Lakini nakula leo vibaya, kesho nitafanya mazoezi. Hicho ni kitu kibaya sana.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula. Tunasema mostly ni wanga. Na wanga nazungumzia ukingoni nitaje vitu vitatu kwa haraka. Maadui watatu kama unataka kupungua. Hao ni maadui watatu. Cha kwanza tunasema ni lactose. Lactose ni sukari zote. Sukari kwenye matunda, soda, juisi, asali, hivi vyote ni sukari.
Mpaka za kwenye matunda. Mpaka asali.
Sawa, mpaka asali.
Maana hapo hapo kidogo kwenye asali mwalimu, maana wengi wanasema mimi sinywi sili sukari, mimi naweka asali.
Chai yangu mimi naweka asali.
Kumbe asali pia ni tatizo.
Yaani ni ile ile, ni ile ile, yani sukari ni sukari.
Okay.
Tunazingatia neno fructose. Okay? Kitu cha pili ni tunasema gluten, ngano.
Yaani ngano kama unakula usiexpect utakuwa free hapa.
Sasa mimi na chapati zangu 4 nazogonga.
Chapati zako 4, mkate, maandazi, kama unataka kufikisha malengo yako miezi mitatu.
Sana. Karibu.
Acha kwa miezi mitatu. Utaanza kujisikia vizuri kwanza. Tumbo litakuwa flexible, hutokuwa unakuwa bloated, hutokuwa tumbo linavimba, linajaa gesi.
Sasa nguvu huyu mwanaume anazitoa wapi mwalimu?
Nguvu Salma zitokani. Da
Si
Tunaambia wanga
Salma.
wanga eh.
kidogo kila sembe yako ile.
So hiyo nasema ni mindset, okay? So shida ni hivi, shida ni kwamba of course ukila ngano labda wali, ugali, hivyo nilikuwa nataka nielekee huko.
Ehe. Ndiyo.
Wanga huko.
Ukila huo wote wanga zinakupa instant energy. Sawa. Can you imagine, yani just darasa dogo, chakula kinachukua masaa 6 mpaka 8 kuwa digest kikupe nguvu.
Ndiyo.
Lakini ukishakula ugali wali dakika 20 unajihisi una nguvu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya glucose ambayo ipo kwenye damu. Kiwango cha sukari ambacho kiko kwenye damu ndio kinakudanganya nao nimeshiba na una nguvu.
Kwenye damu.
Of course ile nguvu ipo, lakini baada ya muda ile nguvu inashuka, inapotea. Itabidi ule tena, ndio matatizo ya kula wanga. Lakini ukila vyakula kama mayai, nyama zenye mafuta, protein like parachichi, samaki, hivi vyakula ambavyo tunasema ni most of protein na vitu kama hivyo. Yaani kwanza utastruggle, okay? Like kwanza kuzoea, utakuwa unakosa nguvu, ila kwa sababu mwili upo kwenye process ya kuadapt kutoka kwenye kutumia sukari kama chanzo cha energy kwanza kutumia mafuta kama chanzo cha energy. Ndio maana tunasema watu wale nyama zenye mafuta, kwa sababu itakufanya umesikia umeshiba na itaruhusu kutumia mafuta yako halisi ndani, kuchoma mafuta ambayo ulikuwa nayo na sio kutumia sukari.
Sasa hapo kwenye nyama zenye mafuta yananenepesha,
Wakati si mtaani tunaambiwa kwamba mafuta.
Sio kweli.
mafuta mabaya. Na unamkuta kweli mtu akiwa anakula mbuzi yake pale imenona pale,
Sio kweli.
We.
anaendana na ile mbuzi kanona kweli kweli.
Mbuzi so huyo mbuzi anakuwa unamkosea kwenye sehemu mbili. Namba moja ni ile mbuzi ya choma kawaida. Sasa ukimchoma kawaida yule mbuzi anababuka, nyama inakuwa inakosa mvuto, kwa hiyo anaweka mafuta. Yale mafuta nataka niongelee ni mabaya ambayo hutaki kutumia. Yale mafuta ndio yanasababisha inflammation tunasema.
Okay.
Sumu.
Ile sumu mwilini. Na tunasema kitu nimezungumzia vitu vitatu hapa: seed oils, gluten, fructose. Hizi sukari, mafuta ya mbegu na ngano. Hivi vitu vibaya sana kama unataka kupungua. Hauwezi kupungua, haijalishi unafanya mazoezi gani, haijalishi unafanya mazoezi na nani. Hauwezi kupungua.